Viongozi wa kisiasa ambao tumeandamana hapa. God is good and all the time. Asante sana, hata mimi najiunga na wenzangu kumshukuru Prophet William kwa mahubiri yake. Wakati alianza nilijiuliza, kwani Prophet leo amemulika rais wa Kenya? Lakini nikaona Prophet yeye kila anachosema iko kifungu fulani cha Biblia. Nasema basi Prophet, hakuna mtu ambaye anasema, tunasema you are targeting somebody. Hapana, tunasomewa kifungu cha Biblia, sisi wenyewe tunajionea pale, tunasoma. So I want to thank Prophet William because you've really given us a very good spiritual nourishment this afternoon. Na tunashukuru pia mwenyeji wetu, rafiki yetu Mheshimiwa Mohamed Ali, ambaye mimi nimekuwa na nafasi ya kufanya kazi naye pale bungeni, na tulikuja vile vile amesema hapa, tulikuja hapa ule mwaka wa 2022 zote tukifikiria yale tulikuwa tunaimba inaitwa bottom up. Tulikuwa tunaamini kwamba yale tunasema tunayaamini wenyewe. Hatukujua kumbe mambo ilikuwa mbali. Moha mwenyewe, ndugu yangu Riggy G, tulikuwa kwa ile msururu. Na tulikuwa tunaamini kwa sababu sisi ni watu wa kuamini. In fact, I always tell people there are certain things that really surprise me, whether we mean what we say and say what we mean. Because less than a month after we were sworn into office, I remember being invited to a meeting, hii mambo ya e-Citizen. Na nikamsikia rafiki yangu William akisema hii shilingi 50 Wakenya wanatoswa, tunatakiwa tuipunguze ifike ikuwe shilingi 10. Nikasema haleluya, kumbe kweli ndiye huyu ndiye msaidizi wa wanyonge. Little did I know that actually what he said with the one side of the mouth was very far away from what his real intentions were. Today the 50 shillings remains. That company, Webmasters, belonged to some young men whom I know. Kijana James Ayugi, rafiki yake wa Sibi. Today that company almost entirely belongs to William Ruto. So what he was saying, ile shilingi 10, 50 ipunguzwe ifike 10, hiyo mambo kumbe ni kama ile alipitia hapa tu, tulipitia hapa tukiwaambia bottom up, eh? Ati bottom, na ilikuwa tunaimba sana. Mwenyewe mnakumbuka, yaani mimi najua hapa wewe mliona tulikuwa tunasema bottom up. We were even dancing to it because it was exciting. Little did we know that actually it was just drama meant to hoodwink Kenyans. But we have hope. One of the things that the prophet you talked about is about vision. We've had criticism from William Ruto ati hawa sisi hivyo tunaketi Hatuna plan. He inherited a very serious plan left to us by the late Mwai Kibaki called Vision 2030. He has completely abandoned it. Ameitupilia kando. Kama vile ametupilia wale wote ambao walimwezesha, wale walimuinua, akiwemo ndugu yangu Rigathi Gachagua. Na mimi najiunga na wenzangu kuwaomba tuzidi na tuendelee kumwombea ndugu yetu, kwa sababu tunaamini, and me particularly because I try to get involved to find out why the constitution was being violated in that illegal procedure of impeaching him. But nobody could listen. Because when you try to ask questions to this administration, then you are told you are incompetent. But you can see clearly, in fact, some of them were even abandoned by the compromised houses of parliament. Hata wao wenyewe zingine waliona kweli hii ni upuzi. Hata wenyewe hata Senate, compromised as it was. Some of the allegations waliona hapana, hii hata sisi tunaonekana, hata watoto watatuchekelea. Wakasema hapana. But you see, because a process of impeachment, you don't have to prove all the allegations. Wakasema hata tushikilie hii chache. All of it trumped up. It's for that reason that all of us will be available and go and associate and support our brother Riggy G kuanzia kesho, because we believe, honestly, there was serious violation of the Constitution in that process. And like several of us have said, we hope and pray, and indeed, Prophet, we ask that you continue praying for that only one arm of government which is left operating. It's the only one William hajaweza kuzungusha. He may get a few, one or two judges here and there, but that the institution of the judiciary is still the only one available to Kenyans. And that's why hata sheria zingine zikipitishwa tunakimbia kule tu. Tunasema hii katiba inasema husisha wananchi. Ukitaka kuuza vitu, government public property kama KPA, katiba inasema husisha wananchi. Yale yamefanyika hapa Mombasa hii, Kenya Petroleum Refineries imenyakuliwa through a system, a very complex system, which I refused, and I know there is a letter I advised against. A company called Asharami is one of those ones which have been given, wameongezewa sasa hii kitu inaitwa G2G. That company has Nigerian connection. Najua msichana yake ameolewa kule. Mimi nikizungumza William Ruto hakuna pahali anaweza sema ati huyo, kwa sababu anajua mimi niko na records na facts. Nilikataa, walikuwa wanataka hii company inaitwa Asharami. Ukiangalia kwa hizo company sita, including one Petroleum, B Energy, Gulf Energy, ile ingine Galana walitolewa. Ile kitu ilikuwa inaitwa G2G, kwa ilikuwa ukora. Na nikasema hii ni ukora. Hii Kenya Petroleum Refinery, all that we needed to do is to bring new equipment, not to sell it. But a scheme was hatched without involving the people, notwithstanding what the Constitution says that there must be public participation.
Yeah? Ikachukuliwa ikapelekwa through Kenya Pipeline. Vile Kenya Pipeline imekuwa privatized, sasa Kenya Petroleum Refineries pia imeenda. Because Asharami now managed to get away through hiyo ukora. Na kwa hivyo ndio tunasema tuendeleeni kuiombea idara ya mahakama ya Kenya, because that is the only standing institution, arm of government that is functioning, is our last hope. Wakati tunasema haki iwe ngao na mlinzi, si mwishowe tunakimbia pale mahakamani. Na ndio sababu tunasema we stand with our brother Riggy G because we believe truth will set us free. Asanteni sana. God bless you. Allow me to, I've been requested to invite rafiki yetu aje awazungumzie, msikie sauti hapa pwani pia, na sio mgeni, Mudzo Nzili. Mnajua ndiye alikuwa chairman wa KNUT Kenya mzima, ni mwenyeji wa hapa pwani hii kutoka hapa Kwale. Karibu ndugu yangu, ndiye party leader wa chama cha KADU Asili. Welcome my brother.
Basi God is good. Ah, kwa nguvu bwana. Si Mungu ni mzuri bwana. God is good and all the time. Mimi nikiwa hapa kanisani leo kwa mara ya kwanza kwa kanisa kubwa kama hili baada ya